Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Kama afya yako ni njema, hilo linafurahisha zaidi, lakini pia kama afya yako haiko sawa sana, basi tumuombe yule ambaye ametuumba atusaidie afya zetu ziweze kurejea vema, alafu tuweze kuendelea na shughuli za kila siku. Hapa ni Habari Clouds, na kati ya habari ambazo nitakuwa nazo siku hii ya leo ni pamoja na kwamba waliopandikizwa figo wameruhusiwa sasa kutoka hospitalini, lakini vile vile 9 wauawa kule Guinea wakipinga mabadiliko ya katiba, lakini kadhalika vijana wameshauriwa kulima mazao ambayo yanahitajika sio tu Afrika, duniani kote. Na kwenye habari za michezo, Taifa Star kesho dimbani huko Sudani. Huyu ni Haris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Siku ya Alhamisi tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, hizi zinaitwa Habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Mtama na mkurugenzi wa umwagiliaji wa kanda ya Kusini wafike ofisini kwake Dar es Salaam kesho asubuhi na taarifa kuhusu skimu ya umwagiliaji wa Narunyu. Taarifa zaidi na Sofia Kesi.
Ametoa agizo hilo wakati wa kukagua skimu hiyo ambayo imekuwa ikilalamikiwa tangu mwaka 2017. Mkurugenzi wa halmashauri ya Mtama ni Warioba Gunze na mkurugenzi wa umwagiliaji wa kanda ya Kusini ni Mhandisi Mndeme. Amechukua uamuzi huo baada ya kufika eneo la mradi na kupokea malalamiko ya wanajumuiya ya umwagiliaji kutoka kwa mwenyekiti wao Bakari Awadhi juu ya kusuasua kwa mradi huo, lakini alipotaka apate maelezo ya wataalam hakuna hata mmoja ambaye alikuwepo.
Nilitarajia nimkute mkurugenzi, nimkute afisa umwagiliaji wa wilaya, lakini pia wa kanda. Hawajaja hapa. Nimeagiza mkuu wa wilaya awatafute kwa simu popote walipo, mkurugenzi wa halmashauri, mwagiliaji wa wilaya nao wa kanda, wote wanifuate airport, na wakinikosa pale airport wanifuate Dar es Salaam. Kesho wanikute Dar es Salaam, vinginevyo utakutoa maamuzi mengine. Wanajua kwamba nakuja, watakiwa waje kutoa taarifa kwangu, lakini hawajaje. Hatuwezi kuacha watumishi wazembe wa kiasi hichi.
Mapema mkuu wa wilaya Lindi Shaibu Ndemanga amemwelezea waziri mkuu kwamba katika mafaili aliyoyapitia ofisini kwake alibaini kwamba mradi huo uliotengewa shilingi milioni 788 ambapo mkandarasi wa kwanza Chest Investment Company alilipwa milioni 121 lakini akashindwa kazi.
Mimi nimepitia faili, bahati mbaya sikuwepo wakati huo, lakini mradi huu unahitaji design mpya na design ambayo inaweza kumudu maji ambayo yanafurika wakati mvua zinanyesha nyingi.
Halafu nikuambie kitu Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mradi manufaa yake ni makubwa kuliko kukosekana kwake. Huu mradi una hekta 1200 hekta. Mpaka Ruo karibu kilomita 9 kutoka hapa. Na wanausanifiwa huu mradi. Lakini watu ambao wakitaka kupata manufaa ni sio sisi tu wa kata hii, pamoja na wilaya hii ya Lindi, pamoja na mkoa huu, pamoja na mkoa wa Mtwara. Lakini hayo mafanikio yamekosekana na watu tunalia, tunafanya nini?
Mwenyekiti wa jumuiya ya umwagiliaji ya Narunyu Bakari Awadhi amesema skimu hiyo yenye ukubwa wa hekta 1200 imekuwa ikijaa maji na kufunika mitaro na hatimaye kujaa mchanga.
Viongozi wenzangu, huu ni ujumbe kwenu kwamba hakikisha una taarifa zote kwenye vidole vyako. Unazipataje taarifa zote kwenye vidole vyako wakati kuna amani, watu waje kutembelea? Wewe pitia tu vitu vyote, soma vitu vyote, ili ugeni ukija kwenye fingertips zako ukiulizwa ta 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 ta, utakuwa bonge la kiongozi. Lakini mpaka usubiri aje jamaa kwambie upite hivi, sio sawa. Hii ni Habari Clouds. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili hii leo imewaruhusu wagonjwa 51 kurejea makwao baada ya kufanikiwa kuwapandikiza figo, huduma ambayo imefanyika ndani ya kipindi cha miaka miwili. Taarifa ya Ntiva Shima Edward inaletwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Mzee Juma Kanzaga akiwa na umri wa miaka 69 aliamua kujitolea figo yake ili kumsaidia kijana wake aliyekuwa na tatizo la figo.
Alichukua uamuzi huo baada ya ndugu wengine kuwa na hali ambazo zilizosababisha kushindwa kusaidia uhitaji wa kijana wa mzee huyo.
Tukaangalia katika familia, ndugu zake watatu wana sukari, dada zake wa kike wawili wana mimba, mmoja amejifungua. Basi nikalala, asubuhi yake nikaamua mimi mwenyewe nikaja hapa Muhimbili nikawaeleza madaktari. Kwanza nilivyoombea umri wa miaka 66, 69 wakastuka.
Hakika haikuwa rahisi kwa madaktari kuafiki mzee huyo akiwa na umri huo kujitolea figo. Vipimo vikasubiriwa kutoa uamuzi.
Nikaanza na vipimo vya damu, grouping. Tumemaliza hivyo tukaenda kwenye kipimo cha DNA, tukatoka hapo tukaenda kwenye ultrasound, tukaenda kwenye CT scan mara mbili. Kipimo cha mwisho kabisa kinaitwa cross match.
Uwezo wa madaktari bingwa wa figo katika hospitali hiyo sasa umeongezeka kwa 100%, ikiwemo uwezo wa kufanya upasuaji kwa anayetoa figo ili kumsaidia mgonjwa.
Tumefika hatua muhimu, kwani leo tumefikia hao wagonjwa tunaowaruhusu leo ni wagonjwa 51 ambao tumewafanyia upandikizaji wa figo kwa mafanikio. Na leo kwa bahati nzuri tuna mgonjwa wetu wa kwanza aliyetuamini na kujitolea na tukamfanyia upandikizaji wa figo ambaye tuko naye hapa.
Operation za mchangia figo 100% zinafanywa na wataalamu wa hapa hapa nchini, na kwa upande anayepokea figo 80% inafanywa na madaktari wa hapa hapa nchini. Na tunaamini mambo yakiendelea vizuri, mwakani mwanzoni tunategemea tunaweza kufanya kwa 100% operation zote mbili.
Kufuatia hospitali ya taifa ya Muhimbili kufanikiwa kutoa huduma ya upasuaji na upandikizaji wa figo nchini, kiasi cha shilingi bilioni 4.590 ambacho kingetumika kama wagonjwa wangepelekwa nje, sasa kimeokolewa.
Serikali kupitia kwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na watu wenye ulemavu Stella Ikupa amewataka wamiliki hoteli za kitalii zinazozunguka vivutio vya utalii kuweka miundombinu rafiki kwa wenye ulemavu ili kuwawezesha pia kufanya utalii bila ya kuwa na vikwazo. Kwa taarifa zaidi ungana na Rachel Chizoza.
Ziara ya wabunge wenye ulemavu pamoja na watu wenye ulemavu, licha ya kutangaza utalii, pia wanaangalia miundombinu ya watu wenye ulemavu katika vivutio vya utalii. Wametembea kwenye baadhi ya mahoteli na kukuta hali si shwari kidogo, na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu bunge na watu wenye ulemavu Stella Ikupa ameungana nao na kutoa rai kwa wenye mahoteli.
Ni budi basi muendelee sasa kurekebisha yale maeneo ambayo yalikuwa hayako rafiki kwa watu wenye ulemavu, ili sasa wanapofika waweze kufurahia mazingira ambayo yanakuwa pia ni rafiki kwao.
Pamoja na naibu waziri huyo, viongozi wa chama cha wabunge wenye ulemavu ambao walipita na kuona uhalisia kwenye maeneo mengi, nao wakatoa rai kuhusiana na miundombinu ya watu wenye ulemavu.
Humu ndani kuna uwekezaji mkubwa wa mahoteli, na haya mahoteli lazima wazingatie sheria za walemavu. Mojawapo ni accessibility, kumfanya mlemavu aweze kupata nafasi ya kuingia katika hotelini.
Katika kempu zote zinazojengwa humu ndani au mpango huu wa kuziondoa au hoteli zinazojengwa, basi wahakikishe kwamba wanazingatia miundombinu iwe rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Miongoni mwa maeneo waliyopita viongozi hawa ni katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, ambako muhifadhi wa hifadhi hiyo anaeleza namna wao wanavyoshughulika na miundombinu kuhusiana na watu wenye ulemavu.
Hifadhi inajitahidi kuboresha miundombinu kwa ajili ya wageni watalii wenye mahitaji maalum ikiwa ni pamoja na walemavu.
Ziara ya wabunge wenye ulemavu na watu wenye ulemavu bado inaendelea kutazama vivutio vya utalii. Kesho tutaangazia hifadhi ya taifa ya Ngorongoro ambayo ni hifadhi pekee wanapoishi binadamu, mifugo pamoja na wanyamapori. Mimi ni Rachel Chizoza.
Vijana kutoka nchini ambao wamefanya utafiti katika mikoa 13 kuhusiana na ukatili wa kijinsia kwa vijana, vifo vya mama na mtoto na uzazi usalama kwa vijana, watawasilisha maoni yao kupitia mkutano wa ICPD utakaofanyika Nairobi hivi karibuni ili tu kuweza kushinikiza utokomezwaji wa vitendo hivyo. Kutoka jijini Dar es Salaam, Jerome Rasasi ameandaa taarifa inaletwa kwako na Asia Matona.
Ujana kwa msichana ni kama maua, huota, kukua na hatimaye kuchanua. Hapo ndipo kila mtu huvutiwa na rangi zake na kutamani kulichuma na kulitumia kama pambo kabla halijanyauka. Tofauti na lilivyoua kwa wasichana, ujana ni maji ya moto, kwani wanaume wa Kware hutumia fursa hiyo kuwa rubuni Na hatimaye kuwadungisha ujauzito wakiwa katika umri mdogo na hivyo kuathiri ndoto zao. Hayo yanafanyika wakati kukiwa na juhudi lukuki za kudhibiti vitendo hivyo, ikiwemo kupitia mpango wa Amua kwa lengo la kuhamasisha vijana hasa wa kike kuwa na maamuzi kuhusu masuala yanayohusu uzazi.
Tuko hapa kama wadau wa maendeleo, tuko na watu wa serikali, asasi zisizo za kiraia, ambao wote tunaamini kwamba mtoto wa kike anahitaji kuwezeshwa ili aweze kutimiza malengo yake.
Vijana waliofanya utafiti katika mikoa 13 juu ya ukatili wa kijinsia kwa vijana, vifo vya mama na mtoto na uzazi salama kwa vijana watawasilisha maoni yao kupitia mkuu wa ICPD utakaofanyika Nairobi hivi karibuni.
Vijana tumesaulika katika jamii, hivyo basi tunapendekeza wadau, mashirika, mataasisi tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kuwafikia vijana ambao wapo mpaka vijijini, wapo kwenye mashule. Lengo ni kuwakuza katika maadili ya kiafya.
She Decide ni movement ambayo inaonyesha kabisa ina msapoti kijana wa kike na wa kiume aweze kuwa na maamuzi yake binafsi ambayo yanaweza yakamsaidia kwenda kufikisha malengo yake.
Grace Mwanga, mkurugenzi msaidizi wa idara ya jinsia, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, anaeleza juhudi walizofikia kuelekea mkutano wa kimataifa wa maendeleo ya idadi ya watu ICPD.
Sote tunafahamu jitihada ambazo zimefanyika. Wizara au serikali imefanya mipango mingi sana. Tunashuhudia vituo vya afya vimeongezeka kwa vingi, mpaka sasa hivi vituo vipya ni 352.
Akiwa mkoani Rukwa, Rais Dr. John Pombe Magufuli alikemea vitendo vya mimba za utotoni na kuwataka watendaji mbalimbali kuchukua hatua kwa watakaowapa watoto ujauzito.
Anaitwa Mwewe Analipi, ungana naye tafadhali.
Ndugu zangu wakazi wa Dar es Salaam, mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani na Morogoro, wahenga walisema awali ni awali bwana, hakuna awali mbovu hata siku moja. Mwewe ameona wakumbushe msemo huu wa zamani kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo kama ilivyotabiriwa na mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania, TMA, kwani ikitoa taarifa ya mwelekeo wa mvua za mwezi Novemba hadi Aprili mwaka 2020 ama mwaka 2020, TMA ilisema mvua zinazonyesha zitaendelea hadi zitakapokutana na za msimu zitakazoanza wiki ya pili ya mwezi Novemba. Mwewe ameona wakumbushe wahusika kwa kuwa utabiri wa awali ulishatolewa kwamba mvua hizi za awali zitakuwa endelevu, hivyo mnatakiwa kuchukua tahadhari ya awali ili msije kukutwa na athari. Kwenu nyie mnaoishi mabondeni, msichelee basi kuchukua uamuzi wa awali kuanza kuyahama makazi yenu, kwani kama hali itaendelea kuwa hivi, ni wazi mafuriko yatazingira makazi yenu. Kwa wale mnaohusika na miundombinu, Mwewe anawataka lazima muwe macho na kuchukua hatua za awali kama mvua hizi zitaathiri miundombinu kama madaraja au barabara ili kutokatisha mawasiliano. Kwa wataalamu wa afya, mvua hizi zinaweza kuja na magonjwa ya mlipuko. Msisite basi kuchukua hatua za awali kudhibiti hali hiyo itakapojitokeza. Mwewe kwa kuwa anajua awali ni awali, hakuna awali mbovu, basi ametumia fursa hii kuonyesha namna mvua za awali kama zilivyotabiriwa na TMA, yaani mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania. Anayetakiwa kuchukua hatua ni wewe. Sasa leo Mwewe bwana hata hawezi kuruka vizuri, ameloa na hizi mvua zinazoendelea kunyesha.
Mimi na wewe tukutane katika habari kimataifa. Asante.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.